Hello guys, it's your girl Wendy again and welcome to my YouTube channel, The Wendy's Show 254. Leo niko mabeshte zangu hapa, tunatoka Kibera sisi wote. Tunataka tupige story tujuane. So tukianza, tunakuita nani? Ama sasa kwanza.
Poa poa.
Tunakuita nani?
Ya usanii ama Trigger?
Ya usanii. Trigger.
Ah.
Malon.
Share huko mwisho.
Savior Mnoti.
Okay. Trigger. So tukianza na wewe, jina Trigger ilitoka wapi?
Trigger. Hii ni life. Life ndo ilini trigger. As in, vitu zenye zimeni affect zikani.
Yes, ni mlezi.
Ah, ah. Vitu zimeni affect ndo zimenipatia hii jina. As in, vitu zime ndo nikaamua nijiite Trigger.
Okay. Marlon.
Mi yangu ilikuwa tu, ilikuanga tu.
Ni jina yako.
Ni jina yangu tu.
Okay. Kwa mwisho.
Savior, Savior ni long story manze.
Tunataka kusikia hiyo story. Hiyo story ndio tunataka kusikia.
Savior ilikam time Masa alinipigia story mi nizaliwa Dek na haikufaa nizaliwe Dek. Hiyo siku ya Christmas. Sasa mi nikaona mi niko the same tu na Christ. Nikaamua tu nijiite Savior.
Oh. Sawa sawa, Savior. So tukianza na Trigger. Tell me something about Trigger. Who is Trigger?
Trigger. Trigger is a young rapper from Kibera. 8 Town hapo Mashimoni.
Who is Marlon?
Who is Marlon?
Yeah.
Marlon is a rapper from Matrix Crew. Na mi ni mtu napenda wasee, mi ni mtu wa watu. Napenda kunegotiate na watu. That's Marlon.
Savior ni rapper. Antoka Eton. Hiyo base ya gorofani. Manyumba kubwa kubwa hapo kando. Napenda kukaa na wasee. Napenda wasee wananipenda yani. Hiyo ni Savior.
Sawa sawa. So Trigger, niambie a little bit of we ni music, umesema we ni rapper. So niambie a little history yako na rapping.
History yangu. Mi nimeanza kurap basically nikiwa primary. Primary hapo standard 6. Lakini sikuwa nimechukulia serious. Nilikuwa spoken word artist. But then nilikuwa na rap ni ile spoken word inakam na rap. Nikakam hapo sasa standard 8 before sa KCP kulikuwa na show fulani hivi hapo chuo. Hapo Mbagathi hapo. Nikaregister nikaingia ndani. Hapo ndo sasa nilitoka kutokea kwa spoken word artist kujua sasa mi naweza nikarap hizi rap songs na bado still naweza sing, lakini sauti ilitoka. Sauti ilitoka. Sasa nikaamua sauti
Sauti ni ya Lukaku.
Yani,
hii sauti yangu acha niweke kwa rap. Rap nikapiga, nikaona niko sawa. But then hiyo siku niliangushwa, lakini hapo ndo nilijijua.
So ulirealize aje we ni rap ama nini kuinspire ukaanza rapping?
By the ilikuwa about your spoken word. Juu mi spoken word yangu nilikuwa na deliver ka rap. Ile unaongea na speed. Ndo bro wangu akanichapiaje, unajua design yenye umekaa nayo, hiyo design yako unaweza ukaweka wa rap song. Ndo nikapiga ngoma yangu ya kwanza na yeye. Hapo ndo sasa nikaona yenyewe vile nimepiga yenyewe imeingiana. Sasa hapo ndo nilikuwa naingia form 1 after KCPE. Hapo ndo nikarekodi ngoma ya kwanza. Hapo ndo vile nilijisikiza nikasema yenyewe rap iko sawa. Juu spoken word niliona spoken word yenyewe unapiga wasee wengi huwa focus na spoken word. Wasee wanatakanga at least ile ngoma yenye inaweza kawa hype. Spoken word unajua ni ile ya kutulia. Sasa hapo ndo nilihamia rap. Hapo ndo niliingia strong kwa rap.
Mal.
nilianza kuimba rapping nikiwa primary, but nilikuwa naimba gengeton.
Nilikuwa na crew inaitwa Ponyoka Entertainment Zigizogo.
Mhm. Mhm.
Na nilikuwaga na hadi na producer, yani tulikuwa wasee wa kukam wote.
Mhm.
Producer alikuwa hadi na plot hapo.
Mhm.
Alikuwa anaitwa Nelson.
Mhm.
Hadi mtandao ni Rolilai, sahii ako majua yuko.
Mhm.
But yeye ndo alikuwa anatuundia beat, tunapiga freestyle. But zilikuwa zina dose juu bado pia hakuwa perfect.
Mhm. Mhm.
Na pia crew yangu haikuwa serious, tulikuwa watu wawili. Gengeton.
So nini ilikuinspire uanze kurap?
Mimi
Mhm.
napenda tu wimbo. Wimbo napenda tu yani wimbo. Kitu ili inspire nianze kurap.
Mhm.
Pia watu wanaimba.
Mhm.
Pia waanze kunisikiza. Nisiwasikize peke yao, hadi hao wanisikize.
Rap nimeanza hapa form 1.
Mhm.
But from class 6 hapo.
Mhm.
Class 6 nilikuwa naimba bongo.
Mhm.
Nikaachana na bongo juu hiyo time mimi sikuwa najuanga TATO, unaenda kwa studio naimba nini nini.
Mhm.
Class 7 nikaingia gospel.
Mhm.
Gospel pia ikaendaenda sasa kabambika but si sana.
Mhm.
Hali tu mamori wangu but pia chuo yetu haikuwanga na hizo vitu ka show nini nini, sasa ongeza kuperform.
Mhm. Mhm.
Class 8 sasa ndio tukadunda sasa kwa gengeton vibaya sana.
Mhm.
Gengeton nikaimba genge nilikuwa naimba peke yangu, sikuwa na crew yoyote.
Mhm.
Mimi nilikuwa tu naimba kujifurahisha na kufurahisha mamori wangu hapo kando yangu.
Mhm.
So form 1 nikakaa form 1 pia nikaimba gengeton, form 1 nikaimba gengeton, form 2 ikakaa kiasi nikaachana nayo.
Mhm.
So rapping yenyewe sasa imekamia hapa hii time hii place niko form 3.
Mhm.
Mwenye anani-inspire sana kwa rapping ni OG na Sarkodie.
Mhm.
Hasa wawili natamani kufika chape kitu nao.
So mbona muli choose drills of all hizo nini zingine?
Hata drills, traps, si drill peke yake. Bado pia traps tunaimba.
Mhm. Mhm.
Na hip hop official, afrobeat pia tunaweza imba.
Mhm. Mhm.
Lakini tulichagua trap juu wenyewe most of genge wasee wasikii genge sana sahi.
Mhm. Mhm.
Yani niseme hawa wasee walishabo kitu kama hiyo. Hawa wasee walishabo kitu kama hiyo. Tunatry kwenda na kitu ina hit sahi, kitu inaenda banga, kitu iko viral. Though si ni wasanii wa kukaa, hatujui kama itaenda mahali ama tutakuwa tunasikia kwa nyumba.
Itaenda, itaenda. The more mnaipush, the more itaenda.
Na pia mi naomba Mungu iende.
Hiyo tuachie Mungu ajibu.
Atajibu tu.
Mhm. Okay, so lazy who? Lazy Trigger.
Lazy trigger.
Mbona unajiita lazy kwanza?
Lazy. As in, hasa unaweza kuchapia.
Umesema ni ule mlezi.
Mimi
Uone ni lazy.
hiyo lazy ase kwanza ase ndo walianza kuleta jina ya jamaa.
Mhm. Mhm.
Yangu ilikuwa trick. Jamaa ndo akakuja. Yani mi stuff mi hufanya slow but sure. Kitu hii vitu zangu ziko slow ndio, lakini matokeo ni sure.
Mhm.
As in hivyo ndo vile naweza nikasema hiyo lazy si ati ni ulezi.
In another way.
Natetea jina yako.
Si ati kutetea, by the way, hiyo lazy si ati ni ile laziness ya kukaa tu idle.
Mhm.
Hii lazy ni yani vitu na cook ni vitu strong.
Mhm. Zinakaa pole pole.
Vitu crazy.
Zinakaa pole pole lakini zikisha ingia ni sure.
Mhm. Okay. So niambie kuhusu music industry in Kibera. Mhm.
Kibera mi kitu naweza nikasema
Mhm.
Kibera support ya wasee ndio iko chini. Wasee support, yani support yao iko chini sana. Kama unaweza tuseme example ka show.
Mhm.
Show unaweza ukaenda kuperform.
Mhm.
Wasee kitu ya kwanza wasee wanaweza watokea wasee kiasi.
Mhm.
Alafu tena maparo wa Kibera wanafocus sana na education.
Education sijakataa iko poa, but hadi sisi vile tuko hivi wasee tuna focus na education na bado tuna focus na music. Lakini maparo wanadai ufocus kwa education, music wanaonanga ni kama music si nini. Music si kitu inaweza kuletea doa ama nini. But hadi sisi tukipiga music, si inspiration yetu kwa music ni life. Vitu zinakuhappenia unaziweka kwa mziki. As in unaweza music unaweza toa nao pain, unaweza express nini furaha yako. Unaweza hata unaweza toa nini vitu zenye umeona zikihappen ka crime hivi kwa street. Ka sisi huko Kibera wasee wengi
Dedi.
wanadedi juu ya crime. Lakini sisi hatuna hiyo time ya kunini ati sijui tunaibia wasee, wacha tufanye aje, tujieke kwa ngoma, at least hiyo itatuweka busy. Sasa ukisema about nini music ya street, street kuna wasanii wengi hadi sisi peke yetu, support ndo hawana.
So Marlon, hebu niambie una manage kwenda shule na kufanya mziki?
Unaona hii mziki, hata ukiwa shule unaweza tu iandika hata saa ya break. Unajua mistari tu, mistari inaanza na line ya kwanza na pia flow ya hiyo line ya kwanza. So mimi na manage tu vizuri, nasoma, then hizo ma break time nachukua time naandika hata mistari.
Vya, niambie challenges mmeface kwa music industry since mwanze.
Yeah. Wow. Ni Mungu tu manze. Anasemanga taka ufai ku give up. Enyewe uko karibu na finishing line lakini unaona tu uache. Kitu ya kwanza inatupatia challenge ni capital. Juu bado si tunaenda chuo. Bado turudi area tusaidie maparo. Tena ndo tukutane, unapata ile time hata unaweza piga hustle imeisha hadi unasikia next week umedunda tena chuo, time ya hustle tena hupati sana. Saa capital pia ni challenge moja. Ingine sasa hapa, ingine ni sisi hapa tu vile tu tuko. Tuna mbele wala nyuma.
What do you mean? What? Unamaanisha ni kusema mna mbele wala nyuma?
Acha
Anachoma.
hiyo hata roho.
Mimi nasema ukweli.
Sawa.
Inafikanga ta point yenye sisi wote tunaletana juu. Hadi naulizanga sasa, tukiomoka sasa mtakuwa mnafanya aje? Unapata si wenyewe mse yenyewe lazy ni lazy tu.
Mbona ni lazy?
Inapata time malo haelewani na lazy. Na mi tu niko hapo tu. Mi sijui mbona sikosanangi wasee. Mi ni wa kuangalia na kuwapatia advice.
Wewe ni mediator, uko hapo katikati.
Anapenda udaku.
Mi nawapeanga tu advice manze. Challenge ni mob. Hadi kupata doa kushoot vida pia ni mob. Alafu pia support. Pia support ni challenge. Unapata una shoot vida kitu karibu 20K. Support unapata jo. Unaona tu hata heri hiyo pesa ungefungua nayo duka the first time before ufanye.
Umeanza ku give up mapema.
Lakini bado tu tunaendelea, ni sagodi tu bado ndo tunaaminia. Alafu pia bado si tunajiamini na pia tuna learn kwa wasee wengine wenye bado ni upcoming na wenye already wako hapo juu. Ndo wasee tuna learn kwao. Juu hadi msee kama OG najua pia alipitia vitu kaa hizi.
Yeah.
Hope pia si tutapass test bana.
Sawa sawa. Back to lazy. Lazy na wache kuwa lazy. Change, change for the better.
Sasa yeye analala.
Mtafanya ni change jina.
Sasa yeye analala.
Alikuwa analala.
Majamaa.
So lazy, tuambie. Nyi hujiadvertise aje hapo nje ndo wase wajue ni crew yenyu ni ina exist?
By the crew kwanza hii crew haijakaa sana. Hii crew haijakaa sana, but hata kaa haijakaa sana tumejimarket tu huku nje kiasi hapo kwa street. Juu ka performance ka show tumepiga saizi show moja. Still hata Achana na show, bado chuo tuna nini? Kwanza chuo, by the way, chuo ndo stronghold yetu.
Oh, mnasoma shule moja nyi wote?
Chuo ndo stronghold yetu.
No wonder. Sevia, tuambie ngoma za Kibera zinakuwa represented aje huko nje?
Yeah. Doba za Kibera naye. Wasanii wa street ya Kibera wako na mstari kali. Yes, unaweza toka hadi hii place uende perform place ingine. Seme 8 basi kuna wasanii. But hadi still bado challenge bado tu ni support. Hata kama 8 kuna wasanii wengi, mstari ni kali, wanabamba. Juu bado pia wasee huko nje wanaonanga 8 ni kama place ya crime. Wakipata wasee wana reform hivi wameanza kujishughulisha kwa music. Pia bado inawabamba. Unaona pia muziki ya 8 pia iko sawa. Nacheki mseka Octo. Bado doba zake zinaenda viral hadi sahi. It means bado 8 iko juu.
Okay, so niambie, maybe mna plan any collabo?
Kolabo. Msee akikam tunaweza tukaongea hiyo ka crew. Tunaweza ongea ka crew. Akikam.
But saya tu prefer collabo.
Saizi bado mna prefer mko hivi? Sawa sawa. So tuambieni pale social media platforms tunaweza wapata aje, wase wajue hii ngoma yenyu. By the tell me about No Nonsense.
Yeah.
Wacha ni choose mtu mmoja niambie kuhusu No Nonsense. Mbona mliamua kuimba hiyo ngoma?
Lazy, yes, lazy.
No nonsense.
Lazy knows all about it.
Lazy aje. Unaona?
Sina tuambie.
Wacha mimi niseme hiyo no nonsense. Hiyo mimi naweza nikasema ni juu mse. Mse akona stuff mob.
Kuna ujinga mingi.
Tulisema no nonsense kwa hii crew. Tukaamua sasa tupige. By the way, hii nini no nonsense ni about nini? Unaona wasanii wengi huku nini, huku ghetto huwa wanakanyagiwa chini mbaya sana. Sasa sisi tuna hiyo no nonsense. Tunaonesha pia sisi hatutaki ufala. Kuna vile tunakam sasa at least kubeba jina ya nini ya 8 town.
8.
8 tao.
So mnajiona wapi in the next 2 years?
Tunajiona mbali. Ndo ule mimi. Savior ndo ule lazy. Tuko mbali yenyewe.
But hiyo ni nini ya God, hiyo ni grace ya God.
But hiyo ni grace ya God.
Hatuwezi tukajua.
Na pia jasho yetu.
Yeah.
So pale social media platforms mnapatikana aje? Sevia.
Social medias, FB Matrix Crew hapo, na YouTube Matrix Crew MTX.
Okay.
Ama Matrix Tycoon MXT.
Rudia Malon.
Mwambie yote.
Matrix Tycoon MXT.
Hiyo ni YouTube.
Hiyo ni YouTube. FB ni Matrix. Kuna page na nini? IG ni Matrix pia.
So guys, mmesikia from the crew, tunatoka Kibera. So let's all support Kenyan music. Mnaweza enda hapo YouTube, mwa support, msikie ngoma yao, ya comments, alafu pia kama mnaweza wa support in any way, wata appreciate. So that was it for today. Bye and see you in my next video. And don't forget to subscribe, like, share and comment, and turn on that notification button so whenever I upload a new video, you'll be the first one to watch.